Unda swali lako sasa, uliza.
Swali langu ni hili kwa upande wa walimu Waislamu, kuwa mwalimu wa kwanza alipokuja hapa alisimama na akasema in plural form kwamba tumemtuma Mtume Muhammad. Mimi swali langu ni nani waliomtuma Mtume Muhammad katika ulimwengu? Kwa sababu sisi kwa upande wa Kristo tunajua kwamba ni Mungu aliyemtuma Yesu Kristo katika ulimwengu huu. Part B ni kuwa ni ahadi, kwa sababu sisi kama Wakristo tunajua kwamba tuna ahadi ambazo Yesu ametuahidi katika wakati alipokuwa ulimwenguni, kwamba amekuja na alipokwenda alienda kutuandalia makao, ambapo akirudi anakuja kututoa sisi Wakristo.
Haya, swali ba, swali ni lipi?
So kwa Waislamu, Muhammad ambaye ni mtume wenu, ni ahadi gani ambazo amewaahidi na ni wapi alipokwenda ndiposa nyinyi pia mtamfuata kule?
Haya, mimi ni mwenyekiti, swali na A na B. Naamini swali limeenda shule, lipo ndani ya nini? Ya mada. Haya, dakika 5 za kujibu. Mimi sitaki kuongezea wala kupunguza. Dakika ni 5 za kuweza kujibu. Mwalimu Ngugi, na kuona una smile, mambo yako sawa.
Kabisa.
Asante, karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Dada anauliza swali nzuri, lakini next time mwambie wanawake wanafaa kujistiri. Hiyo tu kwa sababu ya kunenea. Sasa mnapiga makelele, mnataka kukaa uchi. Lazima mvae nguo vizuri, hiyo tunawahusia tu. Basi nianzishie muda, naona wacha wakae hivyo hivyo. Haya. Swali ya kwanza anauliza tena, swali yake ya kwanza ni ndogo sana, ni kwa sababu shule tu ndio tatizo kidogo, tumweleze. Mwenyezi Mungu anaongea na lugha ya kujisifu, haongei kama binadamu. 20:85 Qur'ani. Sikiza vizuri dada, alafu tufagie swali ya pili. Tena leo nimefurahi sana. Allahu Akbar. Wakristo hapa nashangaa. Kama kweli tumekuja kufundishana, lazima tuelezane ukweli. Kama kweli mwalimu anasema Yesu ni Mungu, na leo tena wanatuambia ametumwa na Mungu. Ametumwa na Mungu gani hali ya kuwa yeye ndio Mungu? Si mngetuambia? Ũngĩkorwo Yesu nĩwe Ngai rĩ, atũmĩtwo ningĩ nĩ Ngai ũngĩ ũrĩkũ? Na nĩwe Ngai, ka Ngai atũmagwo? Mungu atumangwi? Safiri baba.
Inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Hey.
Mwenyezi Mungu
Sikiza, sikiza vizuri dada. Mwenyezi Mungu akasema
akasema tume.
Sikiza, ni wingi, ni Mungu anasema, haijasema wingi, Mwenyezi Mungu akasema tu, anatumia wingi. Hii ni plural ya Mwenyezi Mungu, anajizungumzia yeye, lakini anatumia wingi. Mwenyezi Mungu akasema tume, kutuma, maana yake anazungumzia wingi yeye Mwenyezi Mungu.
Kumbe ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Ametumwa na Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali yake akasema ya pili, tena swali ndogo sana. Akasema Yesu ameenda kuandalia Mahali.
mahali.
Wala hakuna andiko nimesikia Wakristo Yesu anawaandalia mahali. Hiyo sijaipata wala sehemu yote. 14:6 baba, 14:1 kitabu cha Yohana.
Inasema 14:1 Yohana inasema inasema hivi.
Naam.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu.
Niaminini na mimi.
Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu.
Sikiza, nyumbani mwa Baba yangu Ehe.
mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Maana naenda kuandalia mahali.
Maana nimeenda kuandalia mahali. Mtu anaandaa kitu, ni kitu hakiko ndiye anaandaa. Ehe.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Yesu tangu aende miaka ngapi?
Labda hajapata kiwanja.
Ndio hivyo. Yesu bado hajapata.
Anatafuta.
Maana anasema nikiandaa nitakuja niwachukue. Hiyo miaka yote hajapata. Sasa nyinyi Waislamu, vipi maandalizi yenu? Yetu ilikuwa tayari yashaandaliwa 48 23 68 Qur'ani.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yaani Yesu yetu Waislamu ishaandaliwa. Sikizeni vizuri
Yaani akipita pita atafute afike hapa anaambia hii ni ya Muhammad.
Wakienda Yesu anakanyaga na nguo, wewe hapa ni kwa umati Muhammad. Anaangalia miaka hiyo yote hajaipata. Anasema nikipata mahali nikiandaa nitakuja kuwachukua. Ametafuta amekosa.
Takbiri Waislamu. Na wala Yesu hajataja Wakristo ati naenda kuandalia Wakristo. Amesema naenda kuandalia mahali. Kina nani wanaandaliwa?
Ndo wanaamini atarudi kama mwizi, sijui ataiba hapa.
Ndio akamwambia nitarudi kama mwizi. Maana sasa hajui kama atapata ama hatapata. Aga ne uguo mwogo ikarogo 43:68. Waislamu nao vipi? Wameandaliwa ama vipi? Waislamu iko tayari.
Inasema hivi,
Chacha baba tufagie vitu vingine hapa.
enyi waja wangu, waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu. Tena tunaitwa waja wa Mwenyezi Mungu ambao walikuwa wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hatutakuwa na hofu siku ya mwisho, siku ya kiyama, wala hatutakuwa na huzuni.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini,
Waja wangu, fanyeni nini? Sikiza, na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini.
yani peponi, nyinyi na wake zenu.
Takbiri Waislamu. Tupate andiko moja, Wakristo wataingia peponi. Wacha hata kuingia kunusa, Wakristo wataingia peponi. Wachana na Waisraeli, mbona mnajificha kwa Waisraeli? Leteni andiko inaandikwa, au Mungu alisahau kutaja Wakristo? Aseme Wakristo wataingia peponi. Wapi Mungu anasema ni haka yaugete Akristo ne makaingiro thamaki-inĩ wa matu-inĩ? Wapi amesema?
Kuna
Biblia nzima Mungu aseme tu Wakristo wataingia uzima wa milele. Tumepata Waislamu wataingia, lakini Mungu ametaja watu fulani.
Waislamu, kuna mtoto aliboronga hapa. Inasema hivi, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, akasimama hapo.
Kabisa, malizia chini.
Inaendelea kusema, na kuwa utukufu wa watu wako Israeli tu.
Na kwa utukufu na watu wako Israeli tu. Wapi Yesu anaambiwa watu wako ni Wakristo? Wacheni kusema tu wacha Mungu ni Waisraeli. Wapi Mungu anasema au Yesu anasema watu wangu ni Wakristo? Mungu anasema watu wa Yesu ni Waisraeli. Kwani Mungu hakuwa anajua Wakristo wako? Wapi Mungu anataja Wakristo? Ama Mungu kwa Biblia aliwasahau Wakristo?
Wanamkosoa mpaka Mungu wao.
13:23 Matendo ya Mitume.
13:23 Matendo ya Mitume inasema kitabu hiki
Wanasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mungu aliahidi nini?
inasema katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wake mtu huyo ni Daudi anayetajwa.
Mungu amewaletea mwokozi Israeli,
Mungu amewaletea Waisraeli, sio Wakristo.
yani Yesu.
Naona amelili.
Mpaka mwenyekiti na muma.
Mwenyekiti, karibu sana kwa Uislamu.
Mimi sisemi kitu,
Pepo yetu iko tayari, yenu inatafutwa.
langu ni kuhakikisha kwamba naendesha mkutano kwa haki.